Show aliyoweza kuifanya Diamond Platnumz pale Lindi, wilaya ya Ruangwa, kwenye Wasafi Festival imeweza kuzua gumzo kweli kweli, kulingana na yeye alivyoweza kuingia na kundi kubwa la watu kama wanaenda kuzimu. Show hiyo imeweza kuwashangaza watu wengi, na baadhi ya watu wanadai ya kwamba Diamond ameweza kuonyesha Freemason hadharani mbele ya watu. Kama ambavyo unatazama picha hizo, ndivyo jinsi ambavyo Diamond na baadhi ya watu walivyoweza kuingia katika show ya Wasafi Festival pale Ruangwa. Sasa twende tukasome comments za watu kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond aliweza kuingia katika show hiyo. Huyu anaitwa Musliva amesema ya kwamba ila huu ni ushetani kusema kweli. Yeye kasema ya kwamba Diamond ameweza kuonyesha ushetani. Huyu anaitwa Ricardo Momo ameandika ya kwamba kifo kinamuita kabisa. Hicho ndicho ambacho ameweza kuandika jamaa huyu katika channel ya YouTube ya Wasafi. Lakini huyu mwingine anaitwa Sada Bakari anaandika ya kwamba dunia hii Mungu atusaidie, ushetani mtupu. Na mwingine huyu anafahamika kwa jina la Nyunya Boy, yeye amesema ya kwamba hii siyo creativity, huu ni ufreemason. Hivyo komenti hizo za watu zinaeleza kwamba ni mambo ya kishetani, mambo ya kifreemason ambayo ameweza kuyaonyesha Diamond Platnumz katika show yake ya pale Lindi. Hakika kuna baadhi ya watu wameweza kuvutiwa na creativity hiyo, wamefananisha na nyimbo ya Michael Jackson, lakini wengine ndio husema hivyo ya kwamba Diamond ni Freemason na ameweza kuonyesha ufreemason hadharani. Mtazamaji Best TV, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Je, kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameingia na kundi hilo kubwa la watu, unahisi ni kweli ni Freemason ama la? Andika hapo mtazamo wako katika sehemu ya comment.